Viwanjani, naitwa Davis Mberia, karibu. Katibu wa kudumu katika Wizara ya Michezo Peter Tum akiandamana pamoja na kamati andalizi, Rais wa shirikisho la soka nchini FKF Hussein Mohamed pamoja na mwakilishi wa CAF walizuru uga wa kimataifa wa Moi Kasarani kukagua ukarabati unaoendelea. Kulingana na Tum, ukarabati huu umeingia katika awamu ya pili huku ukitarajiwa kuwa tayari kufikia mwisho wa mwezi Aprili mwaka huu. Uga huu unatarajiwa kwa mwenyeji wa dimba la CHAN Agosti mwaka huu na kombe la AFCON 2027.
We intend now to finish the first two of this stadium in April. And that is why you can see most of the things have been fixed in the first two, and we had to bring those ones forward for purposes of us preparing fully for AFCON. The first two aspect of it was the tartan track, and that is almost all. And then, of course, the media tribunal was also to be enhanced, and then the sound system that if we had used this place for CHAN, we would have hired the sound system. But now that we have time up to August, the engineers are working very fast to ensure that it's been put. This study, Kasarani specifically, is being prepared for AFCON 2027. Although we had the first one of it, which we completed early enough to host CHAN,